Kipengele.
Kipengele. Sasa leo Bwana Mariam, tutazungumza mtazamo unavyoweza kuathiri maisha ya mtu, na tunalikunjua hili jamvi rasmi, na Bwana Richard yuko hapa, atajitambulisha mwenyewe rasmi tena kwa mara nyingine ili msikilizaji aweze kufahamu, maana mimi nimemtambulisha kwa ninavyojua, lakini yeye mwenyewe huenda kuna vingine ambavyo anaweza akaviongezea, halafu tuanze mazungumzo yetu.
Mm. Mhm.
Asante Umi. Kwa majina naitwa Richard Simeo na ndio majina ambayo yanapatikana kwenye passport na kwenye mitandao ya kijamii.
Aha.
Kwa hiyo leo tutazungumza kuhusiana na mtazamo ambavyo unaweza ukayaathiri maisha yako kwa namna ambavyo ni chanya au asi.
Mm.
Umeona? Lakini maisha yetu yanaongozwa na mitazamo. Lakini kabla ya mitazamo kuna misingi ambayo inatengeneza hiyo mitazamo. Umeona? Na mimi ninavyoamini ni kwamba mwanadamu anazaliwa akiwa mtupu, akiwa hana nguo, lakini pia akiwa hana maarifa.
Mhm.
Halafu katika kuzaliwa kwake anakuwa na kitu ambacho kinaitwa akili, ambao ni uwezo sasa wa kuyapokea maarifa. Umeona? Lakini mwanadamu anazaliwa akiwa mtupu. Sasa mtazamo kama mtazamo au maisha yetu yana misingi ambayo yanatufanya sisi tuwe tulivyo. Hivyo ulivyo Umi ni namna unavyoiona dunia, sio namna dunia ilivyo, ni namna ambavyo wewe ulivyo.
Okay. Ninavyoiona mimi kwa maono yangu mimi, sio dunia kwamba ndio iko hivi ambavyo mimi nafikiria.
Ndivyo unavyoiona wewe, ndivyo wewe unaiona vile ambavyo wewe ulivyo.
Nafikiria kivipi?
Umeona? Okay, kwa kawaida ni kwamba sisi wanadamu tunatengenezwa na kitu kinaitwa mkusanyiko wa mawazo au mkusanyiko wa vitu ambavyo tunavipitia kwenye maisha, ambapo kwa Kiingereza hichi kitu kinaitwa paradigm. Paradigm ni mkusanyiko wa tabia ambazo tumezichukua kwa watu, wazazi, walimu, watu wetu ambao tunakutana nao mtaani, marafiki, TV, redio, magazeti na kila kitu ambacho tunakisoma au kukisikiliza kinatengeneza tabia ambazo ndizo zinazotufanya sisi tuwe jinsi tulivyo, tuone vitu ambavyo kwa namna ambavyo tunaviona sisi na sivyo ambavyo vitu vilivyo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo hizi tabia ndio zinazotutofautisha sasa.
Mm.
Watu wengine wanaweza wakafanikiwa, wengine wasifanikiwe kwa sababu ya kubeba hizi tabia.
Ndio.
Lakini bahati nzuri ni kwamba hizi tabia pia zinabadilishika.
Okay. Sawa. Kwa hiyo hapo tunajifunza kwamba mara nyingi vitu ambavyo tunafanya, tabia ambazo wakati mwingine tunazo ni zile ambazo zilishatengenezwa kwenye jamii fulani, ama watu fulani walitengeneza misingi fulani, ule mtazamo ukaonekana kama ndo sahihi, ama watu wanatakiwa kuishi kwa misingi ile. Kwa hiyo na sisi tunajikuta tuko kule. Au nimeelewa tofauti?
Yes, hivyo ndivyo ambavyo ilivyo.
Okay.
Mara nyingi ni kwamba unapokuwa mtoto mdogo kuna vitu ambavyo unaviona vikiendelea kwenye maisha kupitia kwa wazazi ambao wanakulea, kupitia kwa watu ambao unawaadmire, kupitia kwa watu ambao unawakubali, jamii iliyokuzunguka.
Mhm. Mm. Jamii iliyokuzunguka.
Kwa hiyo vile vitu ambavyo unaviona wanavyovifanya ndivyo ambavyo vinatengeneza mtazamo wako wewe, na ndio maana kuna ule msemo unasema nionyeshe watu wako watano wa karibu, alafu mimi nitakwambia wewe ni nani, kwa sababu wewe unachukua vile vitu ambavyo vya watu wako watano wa karibu na unavifanya vizuri sana na unavitengeneza vinakuwa maisha yako.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Na hata wewe mwenyewe kwa maisha yako, katika maisha yako chukua watu wako watano wa karibu, haijalishi kama ni marafiki au sio marafiki, lakini wale watu ambao ni watu wako wa karibu ambao unawakubali, alafu piga wastani wa wale watu, angalia kipato chao, angalia maisha yao, utagundua kwa mara nyingi sana vitu vyao ukipiga wastani vinafanana na vitu vyako wewe.
Mm. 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 Umesikia?
Nini sasa? Unaambiwa utafute elimu, utafute hao watu watano.
Ah, nasema elimu umeisikia? Mm.
Unaona? Kwa hiyo hii ni mtazamo wako wewe. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo sisi binadamu jinsi tulivyo huwa tuna vitu ambavyo tuna watu ambao tunapenda kuwasikiliza, tuna watu ambao wako karibu wanatulisha.
Mm.
Na kwa kawaida mtazamo ni kitu ambacho kinaingia kupitia akili. Na akili ya mwanadamu ina sehemu mbili, ina sehemu mbili.
Mm.
Ina sehemu moja ambayo ni conscious, alafu ina sehemu nyingine ambayo ni subconscious.
Mm.
Umeona? Yani kuna akili ya juu alafu kuna akili ya chini.
Mm.
Akili ya juu inadili na mambo ambayo yanaendelea wakati huu. Yani yenyewe inachakata mambo ambayo yanatokea sasa hivi.
Mm.
Wakati huu ambao tunaendelea kuzungumza, Umeona, tunapoangalia taarifa, yani taarifa ambazo zinatokea sasa hivi ndio ile akili ya juu inachakata.
Okay.
Umeona? Alafu akili ya ndani ambayo inaitwa subconscious, ambayo ndio imebeba sasa tabia zetu.
Mm. Mm.
Hizi tabia ambazo zinatufanya sisi tufanye vitu bila kufikiria.
Mm.
Yaani kuna vitu unavifanya bila kufikiria. Sasa hiyo akili ambayo ya chini yenyewe ndio inayotutengenezeaga mitazamo ambayo ndio inatutengenezea tabia ambazo tulizonazo. Kwa hiyo hii akili ya chini inalishwa na akili ya juu ambayo yenyewe inachakata mambo kila siku.
Okay. Mm.
Lakini akili ya chini ndio akili ambayo inafanya mambo kama mawili hivi kwenye maisha yako.
Mm.
Inafanya vitu ambavyo umewahi kuvirudia mara nyingi, ulijifunza kwa kuvirudia mara nyingi, ambavyo vimekuwa ni vitu unavifanya bila kufikiria.
Mm.
Alafu kitu cha pili ambacho akili ya chini inafanya ni kuoperate mwili wako.
Mm. Ndio.
Unapokuwa umelala, hauna haja ya kuwaza sasa hivi nipumue, hauna haja ya kuwaza kuna kitu kimeingia kwenye mfumo wa hewa nipige chafya au nikohoe.
Mm.
Yani ile subconscious mind ina operate kwenye hivi vitu ambavyo sasa wewe unakuwa hauko conscious, lakini yenyewe ina operate organs kwenye mwili wako. Hiyo ni kazi ya subconscious.
Mm. Mm.
Lakini pia subconscious mind yenyewe ina operate kwenye vile vitu ambavyo jinsi yenyewe inakulaga kwenye vitu ambavyo unavirudia mara nyingi sana kwenye maisha yako.
Okay. Sawa, sasa tuangalie hii mitazamo ina mchango gani kwenye maisha yetu kwa namna moja ama nyingine, kwamba okay, hii mitazamo tayari iko pale, kuna namna ambayo inatujenga na tunaishi kwenye hiyo mifumo, ina mchango gani kwenye maisha yetu? Michango ina maana hata kwenye athari ambazo tunapitia kwa sababu ya hii mitazamo.
Okay.
Mm.
Kwenye mitazamo kwanza, kuna watu ambao wana mitazamo ya aina mbili.
Mm. Mm.
Kuna watu ambao wana mtazamo ambao unaitwa growth mindset. Ni mtazamo ambao watu wanaamini kwamba hapa nilipo sio ndio mwisho wa maisha yangu au sio ndio mwisho wa uwezo wangu.
Mm.
Inawezekana nikaongezeka nikafanya kitu chochote kile duniani. Kuna watu wana mitazamo hiyo.
Mm.
Alafu kuna watu wameundwa kwenye mtazamo ambao wanaamini kabisa kwamba hichi nilichonacho sasa hivi ndio Mungu ameniandikia na siwezi kuongezeka tena.
Hiyo sijui mitazamo mgando. Yaani kwamba imejifunga kwenye sehemu moja.
Huo unaitwa mtazamo wa mgando. Anasema hichi nilicho nacho ndio mwisho wa maisha yangu, hichi ndio ambacho Mungu ameniandikia, siwezi kuongezeka zaidi ya hapa.
Mm. Mm. Mm.
Na huwa hawaji stretch kujaribu labda kuongezeka. Hawa watu huwa wanakuaga ni watu ambao wanaishi hayo hayo maisha na wameridhika.
Ndio.
Hata ukimwambia toka kwenye hilo box ya toki, anakwambia hapa ndio Mungu aliponiandikia, kwa siwezi kutoka hapa. Kwa hiyo wanakuaga ni wale watu ambao kama anafanya kitu kimoja huwa anakifanya hicho maisha yake yote mpaka mnamzika, aondoki kwenye hicho kitu.
Habadiliki. Na ni wapo, Mariam, ni wapo.
Na hashauriki.
Na shauriki.
Ashauriki.
Wewe unaambiwa mtu ni dobi tangu enzi za Mwalimu Nyerere mpaka leo dobi.
Hapo kwenye udogo yenye kijogoo.
Anatumia pasi ya mkaa. Dobi mpaka leo kijogoo ile. Tena pasi ya mkaa, hem niambie tunavyopiga vita kutumia mkaa.
Nakwambia na kile kijogoo pale.
Ni yupo tu ni anafua, anafanyaje tena? Basi bora angekuwa anatumia mashine. Yeye anatumia mkono. Ni dobi tangu miaka ya Nyerere. Enzi hizo askari anavaa kaptura mpaka leo.
Kwamba ya okay, ulianza ulishakuwa dobi, lakini vitu vinaenda vinabadilika.
Yes.
Watu hawatumii tena pasi za
Vinabadilika.
Vinabadilika.
mkaa, watu wanatumia umeme.
Wanatumia pasi za umeme, wanatumia mashine, anaongeza watu, anakuwa na vijana, lakini yeye ni huyo mzee fulani, mzee mbwana, mzee mbwana, nakwambia tangu kipindi hicho
Hawafui tena na mkono. Mm.
Na ushawahi sikia ile story wanasemaga wazee wa pwani?
mpaka leo.
Wale wazee wa pwani anaweza kawa na nazi 10 kwenye meza yake.
Mm.
Alafu ukaja pale unataka nazi 10. Akakwambia bana, siwezi kukuuzia nazi zote, nikikuuzia zote nitauza nini?
Kwa hiyo inabidi abaki nazo
Anataka ununue basi at least nazi 5 au ununue nazi 5, abaki nazo 5, atauza nini mpaka
mbili, zingine zibaki.
Hiyo tena kazi.
jioni? Yani yeye anataka kama ana nazi 10 basi ndio anazotaka auze mpaka jioni. Kwa hiyo hizo 10 hataki wewe uchukue kwa pamoja, umwache yeye atauza nini?
Hizo hizo nazi 10. Hataki wewe ununue zote kwa mara moja, alafu umwache atauza nini? Japo wewe unaenda unachukua zote unamungisha, lakini bado hataki kwa sababu anataka kuendelea kushinda mpaka jioni.
Anataka akae sokoni pale anauza nazi, lakini kumbe kulikuwa kuna chance ya yeye kuziuza zote 10, akaenda zake kupumzika au kwenda kutafuta zingine aje auze tena.
Na akaenda kupumzika.
Lakini
Au kwa sababu anauza 10 zote zinaisha. Mwanzo labda alikuwa na 5 akaongeza 10, sasa hivi inabidi aongeze ziwe 20 kwa sababu biashara imekuwa na wateja wameongezeka.
Kwa hiyo kuna huo msemo wanasemaga watu wa pwani, wazee wa pwani wana hiyo mindset.
Ehe.
Kwa hiyo hiyo ni mitazamo pia.
Mm.
Umeona, lakini pia kuna mitazamo mingine tunaitoa kwa wazazi wetu. Kwa mfano kwa dunia hii ambayo tumefika, Samanini nyinyi ni waajiriwa na mimi ni mwajiriwa, lakini kiuhalisia hii mindset ya ajira na kuto kufanya kitu kingine chochote ni mindset ambayo tumeitoa kwa wazazi wetu pia.
Ndio.
Yani huwa tunaamini kwamba nje ya ajira hatuwezi kusurvive, hatuwezi tukatoboa.
Huwezi kufanya chochote. Yeah.
Umeona hiyo?
Ndio maana tunawastaafu. Tangia miaka 20 anafanya kazi mpaka miaka 60.
Ehe. Mpaka anastaafu, akisha staafu ndio anakumbuka kwamba kuna kufanya biashara.
Nilikuwa natakiwa nifanye vitu vingine. Na ndio maana mtu anafeli sasa.
Ehe, ndio anaanza kufanya. Ehe, sasa unajua wakati ule ambao umestaafu pia unajikuta kwamba aliyekustaafisha amegundua kwamba nguvu zimekuishia, kwa hawezi akakutumia tena. Na nguvu zinapokuishia, kama mtu mwingine ameshindwa kukutumia, hata wewe huwezi ukajitumia pia.
Wewe mwenyewe binafsi.
Kwa sababu hizi nguvu zetu ambazo tukiwa bado vijana, inatakiwa tuwe na mitazamo ya kuhakikisha kwamba tunapambana kweli kweli, tuna mitazamo tofauti na ile ya wazazi wetu, kwa sababu yote hii ni mitazamo nayoongelea.
Pambana kweli kweli.
Wazazi wetu walikuwa wanaamini hivyo kwamba wakati wao kizazi chao walikuwa sio wanaamini, ni kwa sababu serikali ilikuwa imewatengenezea mazingira hayo, kwamba anamaliza darasa la 7, anamaliza form 4, basi moja kwa moja, sio kwamba anaomba kazi, anaitwa moja kwa moja kazini, kwa sababu kulikuwa hakuna wasomi.
Hayo, okay. Kazini. Okay. Kwa hiyo yeye msomi wa form 4 anaonekana ni msomi kweli kweli enzi hizo.
Kulikuwa hakuna wasomi, wasomi ndio wameanza wakati huo, enzi za wazee wetu. Kwa hiyo anamaliza shule, anaenda moja kwa moja kazini, anaripoti kazini. Lakini mambo yamebadilika leo. Dunia imebadilika, tunakokwenda duniani kuna wasomi wengi. Yaani tunapozungumzia Tanzania yetu, nilisoma takwimu za Repoa zinasema kwamba Tanzania inaingiza wanafunzi ambao wamemaliza chuo karibia takriban milioni 1 kila mwaka, ambapo ilikuwa inaelezea kama sikosei, ilikuwa inasema kwamba ni wanaobahatika kupata ajira ni 250,000, alafu wengine 750,000 au 750,000 wanabakia mtaani, wana struggle pia kutafuta kazi nyingine.
Okay, okay. Au wengine wanabaki.
Na ndio maana utakuta sasa hivi ni kawaida kukutana na kijana ambaye ana degree lakini anaendesha bodaboda.
Mtu hana ajira. Ana masters.
Ana masters, anaendesha Uber, Bolt, sijui anaendesha taxi za mtandaoni.
Vitu vya kawaida.
Wanafanya hivi vitu ambavyo vilikuwa vinafanywa na watu ambao hawana elimu. Watu ambao zamani tulikuwa tunajua kabisa kwamba ukiangukia kwenye kuendesha bodaboda au wewe dereva, basi elimu yako ni ndogo.
Au dereva. Oh, hujasoma.
Lakini sasa hivi madereva wapo ambao wana masters, wana madegree yao ya kutosha, wana elimu kubwa sana, lakini hao wote wanakuwa wanabakia kuwa ni madereva.
Wana masters.
Umeona? Sasa hata wale kwenye hiyo takwimu walikuwa wanasema kwamba hata wale vijana 250,000 ambao wanapataga ajira kila mwaka huwa hawapati hapo hapo, wana struggle sana kuipata hiyo ajira. Umeona? Kwa hiyo nini hapa nataka kuzungumza ni kwamba vijana wengi sasa hivi wameathiriwa na mindset au mtazamo ambao hii ni mitazamo tumerithishwa sisi na wazazi wetu, kwa hiyo tunaiendeleza, ambayo ndio inatukosti, na ndio maana vijana wako wengi sana mtaani ambao hawana ajira. Lakini tatizo sio ajira wala tatizo sio kazi, tatizo ni mitazamo yao. Yani hawana ile mitazamo ya kuona fursa, kwa sababu wao tokea wanakuwa walikuwa wanaambiwa soma upate vyeti vizuri ili upate ajira nzuri.
Rich, kuna uhusiano gani kati ya mtazamo na mafanikio?
Okay, mtazamo na mafanikio vina mahusiano makubwa sana, kwa sababu hapa duniani hauwezi ukawa zaidi ya ulivyo. Hauwezi ukapata vitu zaidi ya namna ambavyo ulivyo.
How?
Yani, okay, ni hivi kwamba unafahamu Umi, wewe hapo kuna level ambayo ipo kwenye mindset yako ya kipato ambacho unatakiwa kukipata duniani ambacho utatulia, akili yako itakuwa imeseto. Lakini
Lakini hela huwa haitoshi.
ikitokea umepata labda milioni 50, nitakutolea mfano wa hawa vijana ambao wanabeti. Mtu anaweza kabeti akapata milioni 200, lakini kwa sababu uwezo wake ulikuwa ni kuhendo shilingi 500,000, basi moja kwa moja huyu kijana atachanganyikiwa na ile milioni 200, alafu ataitumia vibaya, atatumia kwa mambo ya ajabu ajabu mpaka mwisho, yani itakapofikia shilingi hela ile ambayo ndio ana uwezo wa kuihandle, ndio akili yake inatulia, alafu ndio anakumbuka kupanga budget. Lakini alitakiwa apange budget tokea ikiwa milioni 50, lakini kwa sababu uwezo wake wa kuhandle pesa ni shilingi 500,000, Basi itashuka mpaka ifike 500,000, ndio akili yake inamtulia, alafu hapo ndio anapoweza kupanga sasa bajeti ya ile hela alionayo mkononi.
Kabla.
Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba mafanikio na mitazamo vinaendana sana, kwa sababu mtazamo wako ndio unaoamua mafanikio yako yawe ya aina gani au yawe makubwa kiasi gani, na uwe na hasira za kupambana kiasi gani.
Okay. Okay. Okay.
Lakini ukiwa na mtazamo ambao wa kuamini kwamba wewe hapo ulipo ndio umefika, yani hauwezi ukaongezeka tena, maana yake ni kwamba wewe hauwezi ukapata zaidi ya hapo ulipo.
Siwezi kuwa na hicho nachokitaka. Okay. Sawa, tutarudi na tumezindua kampeni yetu rasmi kabisa. Kimewaka soko ni moko, cha juu zaidi na mambo ni moto. Ni kweli kupitia kampeni hii tunalenga kuwapa wateja wetu unafuu mkubwa wa vifurushi vya Azam TV pamoja na urahisi wa malipo kupitia Azam Pesa, njia salama, rahisi na yenye uhakika kabisa. Na tulianza Februari 27 kwa muda wa miezi mitatu mfululizo. Jamani, bado tuko katika ofa. Tunakuletea ofa maalum isiyokosa kusisimua hata siku moja. Kama unavyojua kwamba Azam TV huwa hawabahatishi. Kuna channel lukuki kwelikweli, ukitaka za Kiswahili, ule Uswahili wenyewe ule wenyewe wa ndani unaupata. Maanake kuna ule Uswahili tabia, alafu kuna ule Uswahili ambao mtu anakuwa amezaliwa nao, yani mpaka moyoni kabisa, ni mtu anakuwa na tabia, ni ile moyo wa Kiswahili, tabia za Kiswahili, mazingira ambayo anaishi ya Kiswahili. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kuna channel nyingi kweli kweli. Wale wapenda soka kuna channel zenu, wapenda tamthilia kuna channel zenu, wapenda filamu za Kiswahili kuna sinema zetu pale. Kwa hiyo mambo ni mengi. Ukilipia kifurushi cha 28,000 unapata kifurushi cha juu kabisa cha 35,000. Ndio, umesikia bwana, usijidai kama vile hujasikia. Unapanda daraja bila kuongeza gharama yoyote. Sasa mna nafasi ya kulipia 28,000 bado mkafurahia huduma zote za kifurushi cha 35,000. Unalipa 28,000 unapandishwa mpaka kifurushi cha 35,000. Hii ndio maana tunasema kimewaka kweli kweli, soko ni moko. Sehemu ni moja tu, Azam TV. Wahi sasa kabla ofa hii hapa haijaisha. Bado tuko na Richi hapa.
Sawa. Hivi kwa nini watu wenye mitazamo tofauti ambao wameamua kuchagua upande wao ambao wanauamini hawajataka kwenda na kile ambacho jamii imetengeneza na watu wanaishi kwa mfumo ule, huwa wanaonekana kama ni watu tofauti? Yaani kuna namna inawezekana mitazamo yao wao ndo mizuri, lakini sisi kwa sababu tunaishi kwenye mitazamo ambayo ilishatengenezwa na kundi kubwa la watu ndo linaishi humo, kwa hiyo wale watu tunaona kama ni watu fulani hivi tofauti, ni watu ambao wamekengeuka. Yaani kuna namna huwa tunawachukulia, ambapo si mbaya wewe kuwa na mtazamo wa kile ambacho unaamini kwako ni sahihi, kama kweli ni sahihi.
Unajua kitu cha kwanza ambacho mimi naamini ni kwamba binadamu anapoona kitu fulani hakiwezi kwenye maisha yake, huwa anaamini kwamba mtu mwingine hawezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo anatengeneza mipaka ambayo anataka hiyo mipaka, kwa sababu yeye hajaweza kuvuka, basi anataka na wewe usivuke.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo pale wewe unapoamua kuvuka ile mipaka na kwenda tofauti na vile ambavyo yeye anaamini, huwa anakasirika. Na ndio maana watu wengi sana ambao wanaamuaga kuwa na mitazamo tofauti, kufanya vitu tofauti na wazazi wao ambavyo walivifanya, huwa wanapingwa sana, huwa wanakatishwa tamaa sana, huwa wanavunjwa moyo sana, kwa sababu sio sababu kubwa, sio kwa sababu wao hawawezi kuvifanya. Sababu ni kwamba wale wanaowakatisha tamaa au wanaowavunja moyo hawawezi kuvifanya. Kwa hiyo wanataka waingize hiyo mindset kwa wale watu na wao wasifanye. Umeona? Kwa sababu mara nyingi kufanya kitu ambacho watu wengine wameshindwa kukifanya huwa ni kama tusi, unawatukana wale watu wengine walioshindwa kufanya, japo sio tusi, lakini ni kama vile unawaonyesha kwamba hichi kitu mlichokuwa mnataka kufanya kinafanyika, nyie mmeshindwa labda kwa sababu fulani fulani fulani. Umeona? Kwa hiyo wao wanakuwa wanakuona ni kama unawatukana kwa kufanya kile ambacho wao kwa mitazamo yao wanaona ni kama vile unawadhalilisha kwa kufanya kile ambacho wao hawakuweza kukifanya au hawawezi kukifanya au wanaogopa kukifanya, kwa sababu ni watu ambao wanaogopa matokeo ya kile ambacho wanachotaka kukifanya, kwa sababu hawajui watapata nini baada ya kufanya kile ambacho wanachokifanya.
Kwa mitazamo yao sasa wao.
Kwa mfano, sasa hivi ukiamka ukaenda kumwambia mzazi wako kwamba mimi naacha kazi na kwenda kufanya biashara, atalipuka sana, kwa sababu yeye wakati yeye ameishi maisha yote akiwa ameajiriwa, hakuwa anaamini kwamba anaweza akafanya maisha yake kupitia biashara.
Okay.
Kwa hiyo uoga wake anauhamishia kwako, lakini haimaanishi kwamba wewe hautaweza.
Ndio.
Na ndio maana huwa watu wa aina hiyo ambao unasema kwamba wanachaguaga kuwa na mitazamo tofauti na watu wengine, huwa wanachukiwa na kuvunjwa moyo, kwa sababu huwa wanawaonyesha watu wengine uwezekano wa kile ambacho wao wameshindwa kukifanya.
Sawa. Sasa wakati tunamaliza, ni namna gani tunatakiwa tuishi na hii mitazamo kama wanajamii, kama binadamu, ili tuwe salama na tuweze kuishi vizuri?
Okay. Hii mitazamo au paradigm ambayo inatengeneza ni tabia ambazo zimetengenezwa ndani ya akili yako ambazo zinakufanya wewe ufanye vitu bila kufikiria. Kwa hiyo hivi vitu kwa bahati nzuri ni kwamba hivi vitu huwa vinabadilika na unaweza ukavibadilisha ukafanya paradigm shift kwa kuanza kujifunza vitu vipya ambavyo haujawahi kujifunza au kuwa ukiwa unavijua, lakini pia kwa kuanza kufanya vitu ambavyo ni tofauti na ambavyo umezoea kuvifanya kwenye maisha yako. Kama unataka kupata matokeo tofauti na matokeo ambayo unayoyapata sasa hivi, kama hauyapendi matokeo ambayo unayapata kwenye maisha yako, basi lazima uanze kujifunza vitu vipya, uanze kufanya vitu vipya, lakini pia uanze kuongeza watu wapya kwenye maisha yako ambao wako kule sehemu ambayo unatamani wewe kufika. Na bahati nzuri kwenye hii dunia sasa hivi haikulazimu wewe kuongeza watu physical. Yani kwa watu kama watu. Sasa hizi tuna watu virtual. Na nikisema watu virtual namaanisha kwamba sasa hivi unaweza ukawatengeneza urafiki na mtu ambaye yuko kwenye social media. Na huu urafiki unaotengeneza sio kwa ajili ya kuongea naye ila kumsikiliza. Kwa hiyo utachagua mtu ambaye yuko kule ambako unakotaka kwenda. Bahati nzuri kila aina ya watu wapo kule. Kwa hiyo utachagua huyo mtu wa aina ambayo unayotaka kwenda. Alafu unakuwa unamsikiliza huyo mtu, unakula kwake, unalisha subconscious mind yako kwake, unatengeneza tabia, unatafuta tabia za ambazo mara nyingi huwa wanazungumza hivi vitu na tabia zao wanazizungumza. Kwa hiyo unaziimplement kwenye maisha yako. Eventually ukifanya hivi vitu utaanza kujiona tabia zako zina shift. Zile tabia za kuogopa vitu vipya zinaondoka, zile tabia za kuanza upya zinaondoka, zile tabia za kufanya vitu tofauti na ambavyo umekuwa ukivifanya kwenye maisha yako vinaondoka, ule uoga wote unaondoka, alafu unakuwa una ujasiri wa kuanza kufanya vitu vipya kwenye maisha yako, kwenda maeneo mapya, kukutana na watu wapya, umeona? Na vitu kama hivyo. Hapo ndipo ambapo tabia zako zile za ndani zina shift, zinakwenda sasa kwenye zile tabia ambazo zitakufaidisha wewe au kukunufaisha wewe kwenye maisha yako. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho watu wanatakiwa kukifanya ni kufanya mabadiliko ya kitabia, kufanya mabadiliko ya zile tabia ambazo walizonazo kwa kupitia hivyo vitu nilivyovielezea.
Hata kama atakuwa tofauti na wengine ama atakuwa kwenye kundi ambalo litafanya watu wengine waanze kumjaji.
Yaani unapokuwa unapambania ndoto zako, na nataka nikwambie kitu kimoja kwamba watu hawata kukalia kimya, watu watakuhukumu, watu watakukatisha tamaa, Watu watakusemea maneno yoyote yale ili mradi tu wakukatishe tamaa.
Vyovyote vile.
Kwa hiyo unapozipambania ndoto zako unatakiwa tu wewe uwe na imani, umefocus kwenye ndoto zako na sio makelele ya wale watu wengine wanaopiga makelele. Wewe focus yako inatakiwa iwe kwenye kile ambacho unachokipambania na sio wale watu ambao wako pembeni wanasema utashindwa, hicho hakiwezekani, hichi hakijawahi kufanyika kwenye ukoo wenu, hakuna mtu ambaye amewahi kufanya hicho. Yaani unachotakiwa wewe ni kuwazibia masikio alafu kufocus kwenye kile ambacho unachokitaka wewe.
Okay.
Sawa sawa.
Sawa, una la ziada Umi?
Mimi sina la ziada, amemaliza yote na tumepata kufahamu namna gani mtazamo una nafasi kubwa pia katika maisha ya mtu. Na ni mtazamo ambao unaweza ukaamua maisha yako, kwamba wewe ukiamua kupambana utapambana, ukiamua kubaki ulipo utabaki ulipo, ukiamua kushughulisha akili yako iweze kukaa sehemu ambapo unasema hapa mimi nataka kufika, basi utafika. Na tumetolea mifano mingi sana. Kwa hiyo jirani, bila shaka utakuwa umetusikiliza na umesikia kwa hichi ambacho tumekizungumza.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.